Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada FANTANA. Wakati wewe unazidi kumuona huyu mdada ni mbaya, wakati wewe unazidi kuona huyu mdada bwana ni hana sura, mara mdomo wake sijui umekaje kaje, mara sijui Diamond Platnumz anasema kwamba kipindi wana kiss, kipindi wana kiss, yani wanapigana ile yale madenda yale. Diamond Platnumz alikuwa anasema kwamba yani FANTANA alikuwa hanikiss bali alikuwa ananila. Alikuwa ananitafuna, yani alikuwa hanikiss bali alikuwa ananitafuna. Najua zile. So Diamond Platnumz ana appreciate kwamba FANTANA kiukweli ni mwanamke ambaye anajua kucheza na mdomo wake vizuri. Zazi Boss anasema mdomo ule ni mbaya na nini, lakini ule mdomo bwana kwa kisi ni hatari. Ni hatari, ni hatari, ni hatari mpaka hatari tena. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema FANTANA hakisi, ila anamtafuna mtu. Unajua zile. Yo, sa FANTANA, wewe kama unaendelea kumuona ni mbaya na nini, lakini kuna vitu hivyo vidogo vidogo ambavyo vinambeba, vinawapagawisha wanaume ambao wapo naye katika mahusiano. Kama vile ni moja kati ya watu ambao wanajua sana kupiga ile deep kiss, lakini pia na shape lake jinsi ambavyo lilivyo safi kabisa. Achana na mara structure mdomo, mara sijui imekaaje kaje na nini, achana navyo. Angalia vitu vile ambavyo vinafaa katika mahusiano, au sio? Sasa kuna habari nyingine bwana ambao FANTANA ameweza kuposti hapa. Kama nilivyokuambia kwamba wakati wewe unamuona kwamba huyu mwanadada bwana wa kazi gani, wa kitu gani na nini mbaya sijui ni nini, Diamond Platnumz kajichanganya. Kuna mtu huko ambaye anapagawa na FANTANA. Kuna mtu huko ambaye kapagawa na FANTANA. Na hapa huyu jamaa bwana ameweza kuchora hapa tattoo ya FANTANA, na FANTANA pia aka appreciate hilo, akaja akaweka pia kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii ni video ambayo FANTANA bwana akaweza kuiposti, lakini pia akaweza kuposti hapa kama screenshot hivi ambacho kinamuonesha huyu ameenda amechora hii tattoo. Huyu amechora hii tattoo. Na japo huyu jamaa nimejaribu kuingia hapa kwenye page yake, ni wale ambao wenzetu na sisi ambao si riziki. Haya bwana. Ambapo FANTANA bwana ameweza kuposti alafu anakuja kusema kwamba huyu jamaa tu ameandika kwamba nilipitia maumivu sana kwa ajili ya kuchora hii kitu ya huyu mwanamke. Anasema kiukweli na mpenda sana na I wish one day nimuone tu kwa macho. Ambapo FANTANA hapa akaja akasema wow, this is so sweet and I love you more. Unaona bwana. Lakini pia hapa akaja tena akaposti tena hapa video ambapo huyu jamaa akaandika kwamba my love, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya ring, akaweka emoji ya upendo, akaweka kamtagi pale FANTANA. FANTANA naye akaja akasema this is so sweet. Unaona bwana. So ya ni upendo kutoka kwa mashabiki zake ambao wanamkubali kweli kweli. Wewe unamuona wakazi gani na nini, lakini kumbe kuna watu ambao wanampenda na kumkubali sana. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kiukweli FANTANA na kukubali sana, waache wanaokuchukia wazidi kukuchukia. Huyu akaja akasema kwamba the heat is too much. The heat is too much. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ZARI is more beautiful than you my sister. Naona bwana, watu hapa wanamwambia kwamba ZARI is more beautiful than you my sister. Huyu akaja akasema kwamba ZARI ni mzuri kwenye familia yako wewe mpaka na ukoo wako, lakini na sio FANTANA. Naona bwana, hawa ni mashabiki wanabishana hapa kwamba kama ZARI ni mzuri basi ni mzuri kwenye familia yako na ukoo wako wote, lakini si kwa FANTANA. Huyu akaja akasema kwamba uncle, just respect yourself. ZARI hawezi kumfikia FANTANA hata siku moja. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba you are too toxic with your television mindset. Anasema just because she is dark, anasema kwamba she is not beautiful. Naona bwana. So huyu hapa anasema inavyoonekana wewe umeshaathirika sana na Na television. Anasema kwamba so unadhani mtu akiwa mweusi ndo mbaya? Unadhani mtu akiwa mweusi ndo mbaya? Kwa vile Zari ni mweupe ndo unadhani ni mzuri? Huyu akaja akasema kwamba this is coming from someone whose daughter has no hair. Mwingine pia akaja akasema kwamba hebu mtazame mke wako ise. Watu wameshaenda huko akamtazama pia na mke wake jinsi ambavyo alivyo, lakini pia wameshamuona huyu jamaa ni kipara na nini, so anakuja hapa kuanza kumkosoa Zanzibar, kumkosoa Fantana, wanamshangaa sana. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba hata kama akiwa ni mbaya hakuna tatizo lolote, sisi tutazidi kumpenda hivyo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, na inaonekana kama unaumwa wewe, unaumwa ugonjwa wa stroke. Unaona bwana, watu wanamwambia hapa kwamba inaonekana kama mzee wetu unaumwa ugonjwa wa stroke bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba usije hapa tena na simu yako ya Infinix kuanza kumwambia eti Fantana ni mbaya. Mwingine pia akaja akasema wow Fantana, anasema kwamba we love you so much. Huyu akaja akasema Fantana baby, anasema kwamba tunakupenda hivyo hivyo, waache waseme we ni mbaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fantana we love you so much, kwa sababu kwamba Fantana you have a pretty body. Wanamwambia Fantana bwana una mwili mzuri na nini. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wanampenda jamani Fantana. Watu wanampenda sana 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 Fantana. Wewe kama umpendi basi ni wewe, lakini kuna wengine ambao kiukweli hawalali, wanampenda Fantana mpaka wanamchora matatu huko. Wanasema Fantana we love you. Watu wanasema tu kwamba nataka nimuone tu huyo mrembo kwa jinsi ambavyo ananivutia na anampenda sana.